Jamani, tuangalie Jikubali TV. Ni TV ya kisasa, ni TV bora, ni TV ambayo iko makini katika kazi zake. Tusikose kuangalia Jikubali TV. Na vijana wetu wanafanya kazi vizuri, wanapita kuchukua habari zenye uhakika, wanazichuja vizuri, wakizitoa habari zinakubalika. Tuangalie Jikubali TV. Asante sana.
Hapa katika tawi lako la wakali wa Kwanyoka, wajanja wa Kanyoka, wajanja wa Kanyoka, una wanachama wangapi ambao wamejiunga na Yanga?
Kwanza ile tawi letu sisi ili jipya, na mpaka sasa tuna wanachama zaidi ya 36 ambao wameshachukua kadi tayari, lakini pili tuna kitabu ambacho kinahitajika wanachama pia waje wachukue fomu hapa ili wapate kadi. Na kitabu chetu inshallah kinakwenda vizuri chini ya comrade wetu, mwenyekiti wetu na katibu wetu shupavu dada Mdoe. Tunakwenda nao vizuri kabisa.
Nini malengo yenu kama tawi?
Malengo yetu yako mengi. Malengo yetu yako mengi, maana yake kwamba hizi fremu sisi tunalipia, lakini maana yake ni kwamba baadaye tunavyokwenda katika kujiendeleza na tawi letu hili tutafanya maombi ya kwamba tutachukua fremu nyingine hapo ili tuuze jezi, ikiwezekana kwamba siku za usoni basi na sisi tupate kagari ketu. Maana yake kwamba tunaifuata timu popote ilipo, na sisi wanayanga tuwepo kutoka kwa janja au kwa nyoka. Hivi sio vitu vya ajabu, vinawezekana, hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Na mechi ya fainali ambayo itaenda kuchezwa tarehe 2 kwa taarifa ambazo zipo. Je, mmejiandaa na safari kuelekea Arusha?
Naam, safari bwana tumejiandaa. Safari tumejiandaa ya kwenda Arusha, mpaka sasa tuko hapo 15, lakini tunawasiliana na matawi ya wenzetu, ikiwezekana kwamba tupate Costa twende Arusha tukashangilie timu yetu. Naamini kwa umoja wetu hilo linawezekana. Arusha tupokeeni, tunakuja.
Maandalizi ni makubwa sana kuelekea katika hiyo mechi au ya kusuasua?
Hapana, maandalizi makubwa, hatuna sababu ya kusuasua. Tumekabidhiwa kombe juzi tu, tumekuja kutoka sare hapa na Mbeya huko. Maana yake ni kwamba mpaka sasa kwa sababu maandalizi yetu yako bora, hakuna aliyeweza kutoka na pointi 3 kwa Yanga Afrika. Kwa sababu maandalizi yetu yako bora tokea ligi tunaanza mpaka tunamaliza kesho. Tunamaliza kesho, tunakwenda Arusha kukutana na Coastal Union. Coastal Union kwa sisi wala hana jipya. Maana yake tumekwenda kwao tumempiga, amekuja Taifa tumekunguta 3. Kikosi chetu ndio kile kile. Mgunda alisema kwa ubora wa Yanga Afrika kosi kutoka itakuwa ngumu baada ya mechi kumpiga 3 Taifa. Naamini sisi tumepunguza watu, lakini wao hawajapunguza watu. Maana yake sisi bora kikosi chetu huko pale pale. Tumempunguza Saido, hayupo. Lakini sema kwamba wao kikosi chao kiko pale pale. Tumewapiga 3 Taifa, tunakwenda kuwapiga 3 Arusha, tunainua kwapa, tunarudi Dar es Salaam, maandalizi yanaendelea.
Unajiamini vipi na mchezo wa fainali? Maana mchezo wa fainali ni mkubwa sana kwa sababu mnakutana wote ni wana fainali, kwa sababu yeye kafika ile hatua na wewe umefika ile hatua. Una uhakika gani ambao mkubwa ambao unakuaminisha kuchukua ile bingwa?
Kwanza nikichukua mazungumzo ya kocha wake Bwana Mgunda, baada ya kumpiga 3 Taifa alisema tumefungwa kwa sababu ya ubora wa Yanga. Maana yake ubora wetu bado unaendelea vile vile, haujapungua kitu. Ubora wetu unaendelea vile vile. Maana yake sasa ubora wetu ule sasa tunauhamisha, tunaupeleka Arusha. Na kikosi cha Coastal Union kiko vile vile, hakuna mchezaji aliyeongezeka. TFF haikutoa nafasi kusema kosi ongezeni wachezaji watatu wanne, tukaona kama kikosi chao kina ubora sana. Hapana, kikosi chao ndo kile kile na sisi ubora wetu uko pale pale. Ndio sababu inanipa mimi kujiamini kwamba sina sababu ya kuliacha kombe likienda Tanga baada ya kombe kuja Dar es Salaam.
Una uhakika na hilo kombe kulichukua kweli?
Baada ya mechi njoo niulize.
Baada ya mechi nje kukuuliza.
Baada ya mechi ndio niulize, nitafute hapa Misiali Makoroboi yuko wapi? Mtanikuta niko mimi hapa kwa wajanja kwa nyoka, nitakwambia narudi Arusha na kombe langu nimeshalileta tayari. Utakuja kuniambia. Niulize baada ya mechi.
Safari yenu mmeandaa kutoka lini hapa Dar es Salaam?
Safari yetu kwanza tunasherehekea kwanza mechi ya mwisho kesho. Alafu baada ya hapo tena tutawasiliana na uongozi wetu kutoka Kariakoo tujue tunaondoka lini. Kama tutaondoka kesho kutwa hakuna shida. Sisi safari ya kwenda Arusha iko pale pale.
Safari ya kwenda Arusha iko pale pale.
Pale pale.
Tarehe 30 tutegemee ndio hivyo au tutegemee tarehe ngapi sasa? Mwabidi mtu wa uhakika, sangine sisi tunaweza tukawa kati ya wale wana safari ambao mnaenda Arusha.
Mimi nafikiri kwamba kwa sababu tuna mawasiliano na uongozi wetu kutoka Kariakoo, tawi la Kariakoo, wao ndio wanaratibu safari mzima. Sisi wajibu wetu kutafuta wanachama kindakindaki wanaoweza kwenda Arusha. Miongoni mwao mimi nimo, Hamisi Makoroboi, nimo na kwenda Arusha. Sasa maana yake kwamba ripoti ya wao ndio tutakayoweza sisi tukaanza kuwatangazia hata wale wanachama wanaokwenda Arusha. Jamani, safari hapa iko tarehe 30, jamani safari iko tarehe 31. Mimi naamini kwamba hakuna kitakachoshindikana. Kama mwendaji wa Arusha, karibu tawi letu la Kariakoo, tuungane pamoja, karibu wajanja kwa nyoka, tuungane pamoja, twende Arusha tukamuoe Coastal Union, tuchukue ubingwa turudi Dar es Salaam.
Msimu ujao kuna mashindano mengi ambao unashiriki, hususan mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio mashindano makubwa hasa kwa bara letu la Afrika. Je, umejiandaa vipi?
Kwanza nimekuambia sisi target yetu ni ubingwa, sio kufika robo finali. Maana yake kwamba huwezi kuwa bingwa bila maandalizi. Sisi tuko vizuri, tunajiandaa vizuri, tunafanya usajili vizuri ili tuwe mabingwa wa kihistoria. Tuwe mabingwa wa kwanza kutoka Afrika Mashariki. Sisi tunaweza kufanya hilo na linawezekana. Nafikiri na Manara alisema katika Radio TV, nilisikia katika Wasafi anasema kwamba jamani, mimi nasema Yanga Afrika ndio mabingwa wa kwanza wa Afrika, wa klabu bingwa Afrika, ndio bingwa wa kwanza. Naungana naye, linawezekana. Hakuna kinachoshindikana. Wale 11, sisi 11. Sisi ndio mabingwa wa kwanza wa Afrika.
Naweza kupambana na watu kama Al Ahly, Orlando, Mamelodi na timu zingine za ukanda wa Afrika Magharibi.
Bila shida tunaweza tukapambana nao, kwa sababu pia katika usajili tunapambana nao na sisi tunashinda. Kwa sababu nasi kifazi jikisho kama tulimtaka sisi tu, hapana. Walimtaka Orlando, walimtaka, lakini wameshindwa na GSM. Manake naamini kwamba GSM iko vizuri katika usajili kwa maandalizi ya klabu bingwa Afrika. Linawezekana, tunapambana nao na mwisho wa siku nitakuja kuambia kama bwana ubingwa umeuona ule pale wa Afrika tunaweza kuchukua.
Mashindano ya Afrika ni magumu sana kwa sababu matokeo yake sio ya kubeza beza, kwa sababu yale mashindano ni makubwa na wanakutana na watu ambao wameweka pesa nyingi sana, wamewekeza sana kwenye yale mashindano. Na sisi timu yetu kama za ukanda huu wa Afrika Mashariki ni Simba ndo ambayo imeonekana inajitahidi mpaka kufika robo finali na hatua zingine. Msimu uliopita umecheza ligi ya mabingwa, umetoka mapema tu, umepigwa nje ndani. Na msimu huu natamani tena kurudia makosa.
Kwanza mitaja Simba Sports Club. Katika hiyo Simba pia ana nafasi yake, lazima tumpongeze kwa kufika robo finali mara tatu mfululizo. Maana yake kwamba Simba haitoki Uganda, Simba haitoki Nairobi, Simba inatoka Tanzania. Wapi sisi tulijikwaa ni swala la kukaa tukaangalia kama jamaa sisi tulijikwaa hapa. Kama Simba aliweza kufika hapa, Yanga Afrika inashindwaje? Bingwa mara 28 inashindwaje kufika kuvuka hapa alipofika robo finali Simba hapa? Maana yake linawezekana. Sisi tunasema ndio mabingwa wa kwanza Afrika Mashariki kutoka kwenye klabu bingwa.
Yaani una uhakika na hilo kombe kulichukua, yaani bila shida yoyote.
Sina shaka katika hilo.
Lakini kuna ugumu.
Hakuna ugumu. Nasema kwamba hakuna ugumu, ugumu upo, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Maana yake kwa maandalizi tunayofanya na umoja wetu, naamini hakuna kinachoshindikana.
Unaweka ahadi.
Niseme ahadi pia naweza nikaweka, lakini baada ya kusikiza usajili wetu umekwendaje. So
Basi una uhakika na usajili wako?
nimemsikia mmoja Aziz Ki. Maana yake bado kuna nafasi ya kuacha wengine kuja wengine. Sasa baada ya kutangaziwa usajili, sema nifuate nikupe ahadi, ahadi hapo zipo.
Lakini kama timu yako naiamini, unaweza ukaweka tu ahadi, sio mpaka usikilize usajili kabla msimu kuisha. Unaweza tu ukaniambia mimi naweka ahadi kitu fulani. Unaweza kusema labda nachoma moto tawi langu.
Hapana, mimi nasema ahadi nitaiweka, lakini baada ya kusikiza kwanza usajili.
Unaonekana kama muoga hivyo, unaanza kukata tamaa.
Wala sio moga, na mimi siwezi kuwa moga mbele ya Yanga Afrika.
Kuna wengine wanaweka hadi magari, wanasema mimi mtu akishindwa tu anaweza akachukua nyumba yangu, akishindwa anaenda kufanya hivi. Wengine wanachoma moto nyumba zao, na wengine wewe hadi kama hizo unaweza ukaweka.
Naweza nikaweka lakini baada ya usajili. Sio, unanielewa vizuri? Naweza nikaweka ahadi hizo baada ya usajili.
Unaona bomoa kikosi kizima, si unaongeza tu wachezaji wa kuboresha.
Sawa, kwanza nijue nani anakuja baada ya Aziz Ki.
Kuna Morrison pale anaingia.
Sija uongozi hujaniambia, unajua kama unakuja Morrison.
Wamemtambulisha hapa Aziz Ki.
Tumesikia tukaambia jamani, siku utambulisho hata leo katika vyombo vya habari leo. Siku utambulisho wa Aziz Ki tutajulishwa. Maana yake ni na 100% kwamba Aziz Ki anakuja na GSM ashindi kitu. Vyombo vya habari vyote vya leo. Leo tarehe 28 leo. Vyombo vyote vya habari leo wamesema bwana ujio wa Aziz Ki. Bwana siku kadhaa. Maana yake kwamba ni uhakika Aziz Ki anakuja, na uzuri wa GSM hawezi kutuongopea sisi. Amefanya usajili miaka mitatu. Ni yeye amesimama. Lakini sema katika usajili wa mwaka huu 2022 23 amepatia, naamini baada ya usajili. Sema nifuate nikupe ahadi.
Hapa ni wajanja wa Kanyoka, Mbagala kwa nyoka, nasema Mbagala kwa nyoka. Hii mtaa unaitwaje?
Mtaa unaitwa Masaki. Baada ya kubadilisha mitaa, serikali yetu kutuongezea mitaa na kuwapa majina mitaa, huu mtaa unaitwa mtaa wa Masaki.
Katika mtaa Masaki kuna matawi mangapi ya Dar es Salaam Africa?
Mtaa wa Masaki kuna tawi moja. Lakini pili tuna wapinzani wetu wako na wapo pale nao wana tawi lao. Tunapeana changamoto, matawi yakiwa karibu, matawi yakiwa mawili. Hatuna ugomvi nao. Tunakwenda nao vizuri, tunazikana, tunaliana matanga, ndo Simba na Yanga ulivyo.
Unawaambia nini sasa mashabiki wezio kuelekea kwenye msimu ujao wa Dar es Salaam Africa, na unaiona wapi kwenye timu yako kwa msimu ujao?
Kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga Afrika, lakini niwaambie pia ndugu zangu Simba Sports Club, maana yake tumeanza kubeba makombe. Huu mfumo tulianza nao sitarajii kama kwamba itakuwa ni nguvu ya soda, nguvu ya Pepsi, ukipiga tu pap ps, Imekufa. Hapana. Huu tulianza nao manake ni mfumo endelevu. Kama wao waliweza kuchukua miaka 4, nasema na sisi tunachukua miaka 5. Baada ya hapo tutapumzika, tutamwonyesha mwenzetu na sisi tutaendelea kuchukua tena. Lakini pili niwaambie wana Simba Sports Club, jana nimefurahi sana. Tumetoka kuipokea timu, tumepita pale Msimbazi, nikaona kwamba hata dada yangu Babla naye pia alisimama na bendera yake kuishangilia Yanga Afrika. Nikaona wamepeana hai na bwana Senzo mtaalamu, bwana CEO wetu, walikutana CEO kwa CEO, Babla na Simba Sports Club, CEO ana Senzo ana Yanga Afrika, wakapeana mikono wakafurahi. Nasema na sisi pia huku ni sehemu ya kujifunza kwamba Simba na Yanga si sehemu ya uadui. Simba na Yanga ni sehemu ya kukaa, tunacheza bao, tunakunywa kahawa, tunabadilishana mawazo, ndio formula ya Simba na Yanga. Kwa hiyo naamini kwamba wataendelea kutusindikiza tu, wataendelea kutusindikiza tu hata Jumapili na tarehe pili na mimi watakuja Arusha kuja kuendelea kutusindikiza tunavyokabidhiwa kombe la Azam Federation.
Kwenye uongozi wako wa Dar es Salaam Young Africa, una neno lolote la kuambia tukumaliza?
Mimi kwanza nishukuru, wametuweka pamoja sana ndani ya mwaka mzima. Wametuweka pamoja mno, wametuweka pamoja sana ndani ya mwaka mzima, hakuna ambacho kiliharibika, hakuna ambacho makando kando, hakuna. Tumeshirikiana nao vizuri, wametuongoza vizuri. Captain Msola ameongoza jahazi vizuri mpaka tarehe pili ataka kutukabidhi kombe la pili mfululizo hili, na kombe la pili hili baada ya ligi, baada ya NBC atakabidhi kombe la Azam Federation, na baada ya hapo utaratibu wa uchaguzi unaendelea, tutapata viongozi wapya watakabidhi vijiti, maisha yanaendelea katika Yanga Afrika.
Kama nilivyokuambia nilikuwa Mbagala kwa Nyoka, tumekuja kupiga stori na shabiki wa Dar es Salaam Young Africa na mahojiano yetu yameisha vizuri kabisa na bwana Makoloboi, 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 Makoloboi kweli kweli, na linawaka. Sidhani hayo mafuta ameweka mafuta ya aina gani. Basi mimi niseme shukrani, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa Jikubali TV. Mimi ni mtangazaji wako pendwa Ofisa Tinginya, nyuma ya kamera mwanangu wa nguvu Fati Mwelu. Chao.